Yesu wa pili. Sisi Yesu wetu ni namba moja, ndani ya mabano namba 1 mkato, lakini Yesu wa pili ni wa manabii wa uongo nukta mkato. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine wa pili ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali nukta. Walimu wa uongo wanaweza kusema kwamba ufunuo wa kibiblia ni wa kweli mkato, lakini wakati huo huo wakidai kwamba wanayo mafunuo au ufahamu wa kipekee zaidi kibiblia ambao una mamlaka sawa na maandiko matakatifu yanayofaa kwa kanisa nukta. Kwa ujumla, mafundisho ya uongo ya jinsi hiyo kwa kawaida huvuta imani ya Wakristo katika kukubaliana na dini au falsafa nyingine nukta. Hii husababisha makosa yafuatayo nukta mkato. Namba 1, ule unaodhaniwa kuwa ni ufunuo mpya hufanywa kuwa na mamlaka sawa na ufunuo halisi wa mitume wa kibiblia katika Kristo nukta. Namba 2, maandiko matakatifu yanaonekana si muhimu mkato, na Kristo anachukua nafasi ya pili kulinganisha na watakatifu au waanzilishi wa kundi au kanisa nukta. Namba 3, hao walimu wa uongo wanadai kuwa na ufahamu mkuu au wa kipekee juu ya mafundisho yaliyofichika katika maandiko matakatifu nukta. Amina.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Amen.
Amina.
Yesu wa pili.
Amina.
Si mtu anayetaja taja habari ya Yesu.
Amina.
Ukadhani ana Yesu.
Amina.
Unatakiwa ujue huyu Yesu namba 1.
Amina.
Anayeitwa Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Yesu namba 1.
Amina.
Yesu namba 1.
Amina.
Anayeitwa Yesu Kristo.
Amina.
Huyu Yesu namba 1.
Amina.
Ndiye Mungu mwenyewe.
Amina.
Sasa kuna Yesu namba 2.
Amina.
Anahubiriwa na manabii wa uongo.
Amina.
Wenye elimu.
Amina.
Wataalamu wa kujua wazo la mtu.
Amina.
Wanatumia saikolojia ya mtu.
Amina.
Manabii wa uongo.
Amina.
Wana maneno ya kushawishi watu.
Amina.
Paulo alikutana nao.
Amina.
Akaonya watu wa Korinto.
Amina.
Mjihadhari sana.
Amina.
Wanaomletea Yesu mwingine.
Amina.
Ambaye sisi hatukuhubiria.
Amina.
Sio wa kwetu.
Amina.
Wao wana Yesu wao.
Amina.
Swala la kutamka mtu Yesu, Jesus.
Amina.
Utofautishe Jesus wako na Jesus wao.
Amina.
Kuna Jesus wanaopatikana Brazil.
Amina.
Wacheza mipira wengi wanaitwa maJesus.
Amina.
Lakini Jesus
Amina.
sio ule ambaye wa kucheza naye.
Amina.
Ndio mwisho, ndio mwanzo.
Amina.
Yeye ndiye Mungu.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, makanisa yote tupige makofi na vigelegele kwa Baba mzee wa Yesu.
Leo tuko na Yesu wa Kenya.
Amina.
Ameshangaza dunia
Kabisa, Baba mzee wa Yesu.
Watu mataifa kutoka sehemu mbalimbali kwenda kumuona.
Amina.
Mtu mwenyewe Yesu huyu asema amefufukia Kenya.
Amina.
Ya ajabu yule Yesu ana mke,
Ni kweli baba.
ana watoto.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Na madisciples wake wenyewe wamechoka choka.
Kabisa baba mzee wa Yesu.
Wenye njaa njaa tu.
Amina.
Sasa si unaona?
Amina.
Haya mambo.
Amina.
Mapepo yanashangaa kwa
Amina.
huyu Yesu aliyefufuka Kenya.
Amina.
Yesu wetu alitaka kufukaka.
Amina.
Sasa angesema pia ni mimi Yesu nimerudi.
Amina.
Kunyakua kanisa.
Amina.
Sasa yeye ni Yesu aliyefufukia Kenya.
Amina.
Amechoka choka kurogaroga watu.
Amina.
Ndevu yenyewe ikachoka choka na nywele ikachoka.
Kabisa baba mzee wa Yesu.
Kwa sauti ya uchawi uchawi tu wa kuchangaza watu duniani.
Amina.
Kama vile mzee wa kikombe alivyochanganya dunia nzima watu wakaenda kunywa kikombe.
Kabisa baba mzee wa Yesu.
Sasa na yule naye anashawishi watu kwa nguvu zake za giza.
Amina.
Hawa ndio tunasema tunatakiwa tuwastopishe.
Amina.
Wamjue Yesu wa kweli.
Amina.
Kwa jina langu manabii waongo watakuja wengi.
Amina.
Hawa tunaanza kuona.
Amina.
Na Tanzania sasa hivi hakuna wachungaji, wote ni manabii.
Amina.
Lakini hii neno la manabii tutalifuta.
Amina.
Kanisa la kweli litabaki kanisa la Bwana.
Amina.
Msishawishike.
Amina.
Msiangalie miujiza yao.
Amina.
Wala msione mafanikio yao.
Amina.
Swala la kuwa na mafanikio sio mantiki ya kuwa na Yesu.
Amina. Amina.
Hata Wajapani wamefanikiwa.
Amina.
Hata Waarabuni wamefanikiwa.
Amina.
Hata China sasa hivi yuko juu, anaanza kumshinda Marekani.
Amina.
China sasa hivi amekumbatia Afrika.
Amina.
Lakini Marekani na yeye anashawishi Afrika. Kwa miaka mingi Marekani hajasaidia Afrika.
Amina.
Wana ugomvi kwa sababu Afrika ilikuwa ni shamba la bibi.
Amina.
Itafika Afrika nayo itakuwa ni nyumba ya mtu.
Amina.
Kwa sababu ya kuwa shamba la bibi litamalizika.
Amina.
Wanatoka kwao kuja kuchukua mali ya Afrika.
Amina.
Kuunganisha Waafrika wao kwa wao, wapigane, wagombane, wauane.
Amina.
Lakini kitafika mwisho.
Amina.